Ikulu ya Marekani imewatuhumu wakosoaji wa mrengo wa kulia kwa kuhariri video kwa kuchagua katika kampeni ya taarifa za upotoshaji ili kuhoji hali ya akili ya Rais Joe BIDEN. Katika tukio la hivi karibuni, wapinzani wa Rais Joe BIDEN walidai alipata wakati wa kuchanganyikiwa ambao ilimlazimu Barack Obama kumwelekeza jukwani katika hafla ya kuchangisha fedha mwishoni mwa wiki. Ikulu ya Marekani ilionyesha video zingine ambazo walisema zinamuonesha BIDEN alikuwa tu akipumzika akiyapokea makofi aliyokuwa akipigiwa. Uwezo wa akili wa BIDEN mwenye umri wa miaka 81 na mpinzani wake mwenye umri wa miaka 78 Donald Trump umechunguzwa zaidi kadri kampeni ya Ikulu inavyozidi kushika kasi. Kura za maoni zinaonyesha kuwa umri wa BIDEN na uwezo wake vinachunguzwa zaidi na wapiga kura. Inaonyesha kila kitu tunachohitaji kujua kuhusu jinsi Republican walivyo na hali ya kukata tamaa hapa, alisema msemaji wa ikulu ya WHITE HOUSE Karine Jean-Pierre katika mkutano na waandishi wa habari wa kila Jumatatu. Aliwaambia waandishi wa habari kuwa video hizi zilizobadilishwa zinafanywa kwa nia mbaya. Msemaji huyo wa ikulu alikuwa akijibu swali kuhusu hafla ambayo BIDEN aliandaa mjini Los Angeles Jumamosi usiku. Hafla hiyo iliongozwa na George Clooney, Barbra Streisand, Julia Roberts na mtangazaji wa runinga Jimmy Kimmel. Vyombo vya habari vya kihafidhina vilisambaza kipande cha video ya BIDEN akiwa amesimama jukwani kabla Obama kushika mkono wake na kutembea pamoja naye. Gazeti la New York Post liliripoti kwamba BIDEN alionekana kuganda mwishoni mwa hafla hiyo na ililazimika kuongozwa jukwani na Obama. Naye Trump aliposti video hiyo kwenye mitandao ya kijamii na kuandika, "Je, huyu ndiye unayetaka awe rais wako?" Lakini washirika wa rais walielekeza kwenye vipande virefu vya video vinavyoonyesha BIDEN akitabasamu na akionekana kupokea makofi kutoka kwenye umati. Bi Jean-Pierre alisema tukio hilo linaonyesha kuwa Obama na BIDEN wana uhusiano, wao ni marafiki na wapo kama familia kwa kila mmoja. Msemaji huyo wa ikulu alikosoa namna Post ilivyoweka kipande kingine cha video ya BIDEN hivi karibuni. Gazeti hilo liliripoti wiki iliyopita kuwa Rais BIDEN alikuwa ameanza kuondoka wakati wa onyesho la kuruka kwa parachuti nchini Italia Alhamisi iliyopita, na viongozi wengine wa G7 walihitaji kumrudisha ili aweke umakini. Lakini waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak ameliambia gazeti la Telegraph kwamba rais wa Marekani alionyesha heshima sana na alienda kuzungumza na wote watu waliokuwa wakiruka kwenye parachuti mmoja baada ya mwingine, kabla ya waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni kumwambia watajipanga kwa ajili ya kushikana mikono. Washirika wa BIDEN wamekuwa wakitumia pia video za Trump zilizosambaa haraka kuonyesha kwamba ni mgombea wa Republican ndiye anayekosa akili timamu. BIDEN anajiandaa kukabiliana na Trump katika mdahalo wao wa kwanza wa televisheni wa mwaka huu baadaye mwezi huu.
There seems to be a sort of rash of videos that have been edited to make the president appear especially frail or mentally confused. I'm wondering if the White House is especially worried about the fact that this appears to be a pattern that we're seeing more and more often.
Yeah, and I think you all have called this the cheap fakes video, and that's exactly what they are. They are cheap fakes video. They are done in bad faith. And some of your news organization have been very clear, have stressed that the right-wing critics of the president have a credibility problem because of the fact checkers have repeatedly caught them pushing misinformation, disinformation. And so we see this, and this is something coming from your part of the world, calling them cheap fakes and misinformation. And I'll quote the Washington Post, what they wrote. They wrote about this, and they said how Republicans used misleading videos to attack BIDEN in a 24-hour period. And to their credit, we have a conservative Washington Examiner did call them out as well, calling out the New York Post. Ironically, several recent cheap fakes actually attacked the president for thanking troops. For thanking troops. That is what they're attacking the president for. Both in Normandy this happened, and again in Italy. And I think that it tells you everything that we need to know about how desperate Republicans are here. And instead of talking about the president's performance in office, and what I mean by that is his legislative wins, what he's been able to do for the American people across the country, we're seeing these deep fakes, these manipulated videos, and it is, again, done in bad faith.
Attention! Your potential customers are watching this video.
Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.